Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nyosha mkono hivi. Picha namba 4 hii.
Hii ndio shule ya msingi Kawambwe iliyopo wilayani Tanganyika ambayo ina wanafunzi 160, lakini ilianzishwa kutokana na wanafunzi wa eneo hili kushindwa kutembea umbali mrefu kwenda kupata masomo katika shule ya msingi Majalila.
Tumefyatua tofali zisizopungua 56,000. Baada ya hapo tulisogeza saiti, baadaye tukaanzisha boma, lakini tukasimama kwa muda mfupi tu. Darasa la muda tukaliendesha, watoto wameanza kusoma. Baadaye ndipo serikali napo imekuja kutuunga mkono hatua hii tulionayo, baada ya sisi wenyewe kuona sasa adha ya watoto wanahangaika sana. Umbali kutoka hapa mpaka Majalila, umbali kutoka hapa mpaka Vikonge ilikuwa ni safari ndefu sana. Kwa hiyo kilichopelekea sisi kuweka shule hii hapa ni kuwasaidia watoto ili wapate elimu kwa muda mwafaka.
Watoto unakuta wengine wadogo sana na magari yanapita muda mwingi, yani yanapita kwa kasi. Japokuwa alikuwa anasomea kwenye nani ya kibanda hichi cha nyasi, ila sasa hivi madarasa hayo hapa wanajenga, itakuwa afadhali.
Sanjari na hayo, wanafunzi wa shule hii pamoja na walimu wanakabiliana na adha gani?
Ilikuwa inapiga mvua inatunyeshea madaftari tunalowanisha. Saizi wanatujengea shule, itakuwa tulowanisha madaftari.
Ilikuwa tunasumbua katika kusoma madarasa ya majani.
Kwa kweli wakati wa mvua inakuwa ni changamoto. Mvua inaponyesha huwezi kufundisha. Lazima kwanza tukabiliana na mvua au watoto wakinge vipi mpaka mvua itakapokata. Kama mwanafunzi ameweza kujitahidi na kufanya vizuri katika mazingira mabovu kama haya, siku atakapoingia katika madarasa mazuri kama ile atafanya vizuri zaidi.
Serikali sasa imeona changamoto ambayo inakabili wanafunzi hawa kutokana na kwamba mvua inaponyesha madaftari yao hulowana, wanakosa sehemu ya kujikinga. Lakini baadhi yao kama tulivyoona wanasomea chini ya mti.
Hapa tulipo kuna wananchi wengi sana, ambapo watoto wadogo kutoka hapa kwenda kusoma shule ya msingi Mpanda Ndogo ni jambo ambalo limekuwa kwao ni mzigo, na kilio chao ikamfikia Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, amewaletea milioni 200. Milioni hizi 200 zitaenda kujenga madarasa 6, lakini zitajenga nyumba ya mwalimu yenye thamani ya milioni 28, zitajenga vyoo matundu 10 yenye thamani ya shilingi milioni 22. Na tumetazama kwamba kwa sababu wananchi wana mwitikio mkubwa, ndio maana hapa leo tumekuja sote kwa pamoja kuanza kuchimba misingi ya madarasa yote.
Serikali sasa imeona changamoto ambayo inakabili wanafunzi hawa kutokana na kwamba mvua inaponyesha madaftari yao hulowana, wanakosa sehemu ya kujikinga. Ni changamoto kubwa ambayo inawakabili pia walimu katika namna ya ufundishaji. Serikali sasa imeanza kujenga vyumba vipya vya madarasa ili kuweza kunusuru hali hii. Mary Clemens, Mwananchi Digital.